Ni timu mpya by the way, tumeiona lakini mechi yake ya kwanza akicheza na Namungo, eh?
Yeah. Yeah.
Bao la jioni kabisa ndio limetofautisha kati ya timu hizi mbili wakati inacheza na Namungo na Pamba pale. Francis Baraza unamjua, aina yake ya mpira, penda sana nishati, penda timu hiyo ina flow muda wote.
Yeah.
Anakwenda kukutana na kocha mpya Yanga.
Yeah.
Amejaribu kuinject kitu kipi ambacho kimewagawa baadhi ya mashabiki. Wengine wanaona kama okay, tunahama.
Yeah.
Wengine wanaona kama ni mpira ambao hawavutiwi nao kutokana na Yanga ilivyo.
Haya.
Unaweka kwenye nafasi gani Pamba? Kwa sababu umesema inaweza isiwe mechi mchekea hivyo.
Yeah.
Unaweka kwenye nafasi gani?
Nafikiri kwamba naweka kwenye nafasi ya kuja kutuonyesha ushindani. Yaani kwamba sisemi 100% kwamba wataenda kuvuna alama tatu ama sisemi kama 100% wanaenda kupoteza alama tatu, lakini kitu ambacho nadhani nina uhakika nacho watakuja kupambana. Yaani kuna ushindani ambao tutauona ndani ya uwanja. Umezungumza kwenye benchi, uwepo wa Francis Baraza ni mwalimu ambaye timu zake kwa asilimia kubwa anavyojenga, utashuhudia power play ndani yake, lakini pia utashuhudia kwa maana kwamba zile patterns za kiuchezaji, namna ambavyo wanatoka kwenye eneo moja la kiwanja kwenda kwenye eneo jingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatengeneza mashambulizi. Kwa hiyo nategemea kuona aina hiyo ya soka licha ya kwamba Pamba na Baraza hawajakuwa kwa pamoja kwa muda mrefu sana. Lakini nategemea kuona kwamba kwa sababu ile ndio falsafa yake, ina maana kwamba hicho ndio kitu ambacho tutaanza kukiona. Sasa tofauti itakuja, je, kitakuwa tayari kimepikwa na kuelekea kwenye ukamilifu kwa kiwango gani? Ni asilimia 60, 70, 40 au ngapi? Hiyo ndio kitu ambacho kitatofautisha. Lakini picha ya jumla natarajia kuiona Pamba ambayo itajaribu kucheza soka la kuvutia dhidi ya Young Africans, lakini unasema focus ya kwanza itakuwa kwanza ni kuhakikisha kwamba kwenye ulinzi wanakuwa wako imara zaidi.
Wako imara.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho natarajia kukiona. Naamini wakicheza pia hivyo kuna namna ambavyo wataipatia Young Africans ugumu, kwa sababu tumeiona Yanga chini ya Romain Folz ni kama ni timu ambayo unasema kwa asilimia kubwa inacheza kwenye mid block zaidi, ndo mahala ambapo wanaenda kutengeneza tunasema ile pressure kwa kiwango kikubwa. Yani namna ambavyo wanacheza na wapinzani wao utaona hawaanzi kuwa aggressive wakiwa juu, lakini wanakuja kuanza kuongeza pressure wakiwa kwenye eneo la katikati ya kiwanja.
Yeah.
Kwa maana kwenye mazingira ya namna hiyo, ina maana hiyo ni timu ambayo inasubiri pia mpinzani ajaribu kufanya build up ili aache magepo, alafu wenyewe wakiupata mpira kwenye transition hapo waweze kumshambulia kwa haraka kulingana na nafasi ambazo zimekuwa zimepatikana.
Wakapambania hao.
Sasa kwenye soka la aina hiyo au mfumo wa namna hiyo, ina maana huu ni mfumo ambao hizi timu zinaweza zikacheza kwenye mizania ambayo unaweza ukaiita kama ya kuviziana kidogo, lakini sasa Young Africans atakuwa na edge kubwa kutokana na quality ya timu alionayo.